Ndugu wananchi, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tunahimizwa tuongeze bidii katika kufanyia na wema, ihsani, kuishi kwa kupendana na kusaidiana kama Mwenyezi Mungu alivyotuamrisha katika aya mbalimbali za Qur'ani na kusisitizwa katika hadithi za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila shaka kwa kufanya hivyo Mwenyezi Mungu atatulipa malipo mema na kutuongezea baraka katika nchi yetu. Kadhalika, kufanya hayo ni misingi muhimu ya kuondoa chuki, husda, dhulma na kuleta furaha na ustawi katika jamii. Ndugu wananchi, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tunapaswa kuzingatia pia umuhimu wa kudumisha amani na utulivu tulionao. Kwa hakika, ibada ya swaumu pamoja na ibada nyingine tunazozifanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani zinahitaji sana kuwepo kwa amani na utulivu. Kwa hivyo, sote kwa pamoja tuna wajibu wa kusimamia amani na utulivu ili tupate wasaa mzuri wa kutekeleza ibada zetu. Tujiepushe na mambo yote yanayoweza kupelekea uvunjifu wa amani na kusababisha taharuki kwa wananchi na wageni wanaoitembelea nchi yetu. Tudumishe utamaduni wetu wa kuheshimu mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kuacha kufanya mambo ambayo yanaweza kusababisha maudhi au kuleta karaha kwa waliofunga. Tuendelee kuishi kwa kuvumiliana na kuheshimu dini, jambo ambalo limechangia kudumu kwa amani ya nchi yetu.